Mungwana, nikukaribishe katika simulizi fupi itwayo Chozi la Moyoni, simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukapata mwendelezo wa simulizi mbalimbali za kimaisha na mahusiano ukiwasiliana nao wasambazaji wa simulizi hizi kwa namba 0625 995872. Zuena alianza kujitambua kama yeye anaishi na maambukizi ya VVU akiwa darasa la 6. Wakati anatusimulia anasema, nilikuwa siishi kuumwaumwa kila siku, nikaamua kwenda hospitali na baada ya vipimo ikatambulika ya kwamba naishi na maambukizi ya VVU. Nilibaki na maswali mengi sana kichwani. Swali kubwa lilikuwa ni wapi nilipopata maambukizi haya. Akili yangu ikavuta kumbukumbu, nikajiuliza, ina maana ni ile siku, yaani siku moja tu kweli? Jamani, sikuweza kuamini akili yangu. Alikuwa akikumbuka siku aliyokutana kimwili na kijana aitwaye Kasim aliyekwenda kutembea kijijini kwao Magira, wilaya ya Muheza. Ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Christmas. Wakitoka ngomani, walikuwa wakijaribu kusifiana jinsi walivyoonyesha uhodari wao wa kucheza tukulanga, ngoma maarufu sana kwa Wabondei, na kwa walivyojaliwa ni mahodari wa kuzungusha nyonga zao. Lakini usiku huo wakati wanarudi, kiza kilikuwa kinene sana. Mtu pekee aliyekuwa na msaada waliohitaji wakati huo alikuwa ni Kasim. Msaada wake ulikuwa ni mwangaza wa tochi tu, ulimfanya Zuena kuishia kuingiliana naye kimwili kijana huyu wa kimji ambaye kila binti wa Magira alitamani awe wake. Ilikuwa ni kama desturi wakati huo miaka ya 90, kijana anapotoka mjini kupapatikiwa na mabinti. Hivyo kwa Kasimu naye yalikuwa ni yale yale. Kasim alikuja kuwajulia hali wazee wake kama ilivyo desturi yake kila inapofika wakati wa Christmas kuja kusherehekea sikukuu hii akiwa na wazazi wake. Hivyo ilikuwa ni kila mwaka anapopata likizo kazini huenda kutembelea. Zuena anatueleza baada ya kujitambua na wakazi wa Magira wakatambua, walianza kumtenga. Hata shoga zake wa karibu walijifanya kama vile hawamjui. Hata wale ambao alikuwa nao siku ile wakitoka ngomani nao walimkataa Zuena, kana kwamba si binadamu tena anayestahiki kuwa karibu yao. Hali hii ilimuumiza sana Zuena. Hakuna aliyekuwa upande wake zaidi ya mama yake. Katika familia, baba, bibi, dada, wajomba na hata mashangazi wote waliamini kabisa kwamba huu ni mkosi ulioletwa kama adhabu katika familia hii kutokana na matendo ya kihuni aliyokuwa akiyatenda Zuena. Japo hawakumbuki kabisa kusikia hata mahusiano yake wala matendo machafu, lakini bado waling'ang'ania huenda alikuwa akiyafanya matendo hayo kwa siri. Hivyo aliyeumba ameamua kumwumbua kwa maradhi haya. Hali hii ilimfanya Zuena mara kadhaa kujaribu kuizuru nafsi yake. Zuena aliamua kukimbia kijiji hiki baada ya mama yake kufariki, maana hakukuwa na wa kumshika mkono. Wakazi wa kijiji hiki walipanga hata kumwangamiza kabisa. Aliamua kutorokea Dar es Salaam, akiamini huko moyo wake utatulia, na alipokelewa na rafiki wa mama yake ambaye kwa mara ya kwanza walikutana naye kwenye maziko ya mama yake. Wakati yuko Dar es Salaam, rafiki wa mama yake alimshauri kujiunga na vituo vya ushauri na saha na kumuomba Zuena akubaliane na hali yake. Alijitangaza hadharani ili kuwaokoa walimwengu wengine, walimwengu ambao walirejesha maisha ya Zuena kuwa huzuni zaidi. Alibahatika pia kuzaa na kijana ambaye walikutana katika taasisi moja, lakini kijana alikutwa na umauti. Kutokana na elimu waliopewa katika taasisi hii, watoto wawili waliowazaa hawakuwa na maambukizi kama ilivyokuwa kwa wazazi wao. Lakini misukosuko waliokuwa wakikutana nayo watoto hawa ilizidisha huzuni moyoni mwa Zuena, maana kila walipokuwa wanacheza na wenzao, wazazi wa watoto wengine waliwagomba watoto wao, tena wakitoa kauli chafu: mnataka kuwa kama wao, wana ukimwi hao, wamezaliwa nao. Yalikuwa ni maneno Yaliyouchoma moyo wa Zuena, japo aliishia kutabasamu na kujiuliza, ina maana hata maana au tofauti ya ukimwi na maambukizi hawayajui, kama ni hatua mbili tofauti. Alibaki akitafakari asijue la kufanya, maana si rahisi kabisa kuwazuia watoto na mchezo wa kucheza na wenzao. Zuena hali yake ya kimaisha ilikuwa ni ya kubangaiza na vibiashara vidogo vidogo. Kulimkwaza sana, maana hakukuwa hata na wa kumsaidia ulezi au hapo pirikani. Anasema, sitokaa nisahau siku mwanangu alipomng'ata mtoto wa jirani. Maneno yaliyotoka nilitamani hata kuhama mtaa, lakini nilibaki nikijisemea moyoni, nitakimbia mpaka lini? Kwanza Magera, sasa Dar es Salaam, kesho niwe Morogoro au nirudi wapi? Mara moja mwanawe alimhoji, kwani tuna nini sisi mama? Mbona hawataki kucheza na sisi? Na hata wakicheza mama zao huwagomba na kuwaondosha karibu yetu. Zuena aliishia kumkumbatia mwanawe machozi yakimtoka. Hakuna aliyetaka kushirikiana naye. Hata alipokwenda katika maziko alijikuta katika kundi la watu wasiomfahamu, sio majirani zake wanaoitambua hali yake. Aliishia kutabasamu akisema, kweli binadamu ni viumbe wa ajabu, hata hali zao hawazitambui. Ningeliweza kuwaambukiza mtaa mzima, lakini kwa upendo wangu wa dhati kwa wenzangu na kwa taifa nimeamua kuwalinda. Lakini leo wananitupa na kunilipiza kwa majuto baada ya kuwa karibu nami na kunifariji. Japo si muhimu sana faraja yao, lakini hata ile hali ya utu wa kibinadamu basi wasinipe. Akaendelea kujisemea akisema, sawa kiupande wangu, lakini wanangu pia nimewakosea nini? Mola, wafungulie waja hawa nuru ya kutambua, hata kupeana mkono na mimi hawataki kabisa, wala kuomba maji kwangu. Hata bomba nililolitumia lingesafishwa kwanza kabla ya wengine kuchota maji. Ilinichekesha japo kwa huzuni, yaani hata mateja hawaanui nguo zangu, maana hawana wa kumuuzia itakapotambulika kwamba nguo hizo ni za Zuena. Ujinga na ukosefu wa elimu walionao jamii hii inazidi kuwafanya watu wengine kama mimi kuto kujitokeza. Yaraiti majirani hawa wangelijua hiki alichokitenda Zuena ni wema ambao hawakustahiki kuulipa kwa ubaya, wangelia na kusaga meno na kujutia dhambi hii waitendao ya ubaguzi. Tunawahitaji katika hii dunia watu kama Zuena, lakini wanajificha, kwani miongoni mwetu tunawatenga, wakati nafsi zetu zina hofu hata ya kutambua hali zetu, na hatukumbuki hata lini mara ya mwisho tulipima na kujitambua sisi tuko katika njia gani ya maisha. Huenda tukasahau kabisa kwamba na sisi tupo ndani ya jamii hii ambayo ndani yake kuna maradhi mbalimbali ambukizi na hatarishi kuliko hata haya maambukizi ya VVU wanayoyatizama kwa Zuena. Zuena anaishi maeneo ya Tandale, anakuomba wewe uwe kama yeye, jasiri, asiyejali walimwengu wanasema nini wala wanamtazama vipi. Anataka utambue hili sio janga wala laana kama baadhi ya watu wasemavyo, bali ni maradhi miongoni mwa maradhi yaliyopo katika ulimwengu na yameumbiwa mwanadamu. Hivyo ni jukumu lako kuitambua afya yako hata kabla ya kumpiga vita Zuena. Kwenye jamii unayoishi, kama miongoni mwa watu wanaoishi katika jamii yako ni wale wanaoishi na hali ya maambukizi kama Zuena na wamekueleza, tambua hao ni watu rafiki zaidi katika maisha yako, maana wangeweza kukuambukiza nawe usitambue, na maisha ya jamii yetu ikawa miongoni mwetu wengi wetu ni wale wanaoishi na maambukizi kuliko wale wanaoishi bila ya maambukizi. Na ni maisha ya kawaida katika jamii kuishi na maambukizi, lakini tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi, maana taifa hili linaweza kuwa huru, linaweza kuwa ni taifa ambalo lina vijana wanaoishi bila ya maambukizi. Lakini kwa kuwatenga watu kama kina Zuena, huenda tukashindwa kupigana na vita hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupata simulizi mbalimbali kwa namba 0625995872 au kwa email yetu simulizimagazine@gmail.com. Unaweza pia kusikiliza simulizi hizi kupitia ukurasa wetu wa YouTube, andika Jarida la Simulizi, na kufuatilia kuzisoma simulizi hizi kupitia ukurasa wa Facebook, andika Jarida la Simulizi. Asante kwa kunisikiliza. Simulizi imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Kwa heri kwa sasa.